Jaribuni kumkamata Riggy G muone. Si kauli yangu mtazamaji.
Welcome, ladies and gentlemen. Thank you for being my viewers. And if it is your first time to view this video, this is MikeANN's K254 TV, and may God bless you so much as we are going to watch a very interesting story. So please be my guest until the end. Today's news is about Rigathi Gachagua, being that everyone is expecting Rigathi Gachagua to land in Kenya, and there is some things that it is happening in our country whereby they were waiting to see if Rigathi Gachagua will come in peace. So mengi yamesemwa na hata onyo zikatolewa ya kwamba watakapomuona tu na atakamatwa. So ni kipi hasa kitafanyika kwa uwanja wa ndege ambapo Rigathi Gachagua atashuka? So watch this interesting story, then I will come for more reaction. Thank you.
Jaribuni kumkamata Riggy G muone. Si kauli yangu mtazamaji, bali ndiyo mbiu ya mgambo inayotokota kwa sasa kutoka kwa kundi la wanawake kaunti ya Embu ambao wanatishia kufanya maandamano makubwa endapo tu serikali itafanya jaribio la kumtia nguvuni Gachagua pindi tu guu lake litakapokanyaga humu nchini kutoka kule Marekani. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anashuka na taarifa hii.
Ndege ya Gachagua inatarajiwa kesho humu nchini, lakini usiniulize itatua uwanja upi. Acha kesho itupe majibu sahihi. Ni kundi la wanawake lililosimama kufuatia vitisho na kauli za hivi majuzi za naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen waliodokeza kwamba Gachagua atahitajika kurekodi taarifa kwa idara ya upelelezi wa jinai kuhusu madai aliyotoa nchini Marekani akidai kuwa Rais William Ruto ana uhusiano na makundi ya kigaidi.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab.
As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing.
Licha ya vikwazo vya kukamatwa kwa Riggy G kutolewa, wafuasi sugu wa Usiguse Mlima sasa wameapa kwa jino na ukucha katu pingu za Kenya zisithubutu kukaribia mikono ya Gachagua. Kadhalika wameapa kutoka kwa kishindo kikubwa katika mapokezi hayo.
Na akishikwa tukiwa wamama tutajitokeza na tufanye maandamano Gachagua asishikwe. Sisi tunasema hivyo.
Nakwambia mumegusa mlima, msidhubutu kugusa Gachagua. Sisi tunasema one term. Tunasema aje watu wangu? One term.
Kurejea kwa Gachagua kunadhihirisha vita vya kisiasa baina ya upinzani na serikali, huku wafuasi wake wakiahidi kumkabili yeyote atakayemkingama Riggy G kwa lengo la kumzuilia. Si Kiambu tu, bali mlipuko wa manung'uniko ulisikika kule Kirinyaga, pale ambapo wawakilishi wadi wamepasua mbarika na kutaja kwamba huenda kuna madai ya njama ya kihuni inayopangwa kuleta machafuko ya mapokezi hayo.
Tunasikia kuna fununu wanataka kupanga mambo huko ya kuharibu vitu, pengine kupiga watu. Sasa ndiposa ati mwanze kusema ni Riggy G ama ni kiongozi wetu ameleta hiyo maafa.
Bunge la panya lilipopitisha hoja ya kumfunga paka kengele, panya mmoja aliuliza swali: je, ni nani atakayemfunga paka kengele? Na hilo halihusiani na paka. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.
Gachagua to land. Remember, a few minutes ago we saw the floral bearers waiting for the DCP party leader to arrive. Remember, this trip was cut short, and the reasons given by Rigathi Gachagua for cutting short his trip of the United States of America is to come and coordinate the upcoming by-elections after the Independent Electoral and Boundaries Commission announced that they will be conducting those by-elections in November. So remember also, the by-elections is actually a litmus test to test the popularity between the opposition and the Kenya Kwanza administration. So that perhaps explains why this trip was cut from the initial 60 days, that is 2 months, To 243 or so days. Remember, he left the country on July 9th and he's arriving today at the Jomo Kenyatta International Airport. There were earlier concerns that perhaps there are plans by the ruling administration, Kenya Kwanza, to arrest the DCP party leader. But from what we understand so far is that he has only been required to record statement regarding his sentiments that he made abroad linking President William Ruto to the terror group Al-Shabaab. So as it stands now, this is the situation. Is expected to disembark any time from now. The time is 1 minute past 1, so we are expecting that at least in the next 30 minutes he will have been cleared. Remember, he is being accompanied by the wife, Dorcas Rigathi Gachagua, and we've seen some members of his family. We've seen the entire DCP party family here at the Jomo Kenyatta International Airport. Earlier on, when we were coming in here, they were trying to restrict our supporters from accessing the airport. They had deployed the anti-terror police units outside the Jomo Kenyatta International Airport just to ensure that the free flow of a business continues smoothly, uninterrupted at the Jomo Kenyatta International Airport. But there are members actually who made their way here as early as 7:30 because they were concerned that they will also be denied access. This is what I was talking about already. They're waiting for the leader to come. These are some of the floor ladies who were waiting for to receive the DCP party leader. There are some of the family members who are here. So basically that is the situation here, Grace, at the Jomo Kenyatta International Airport. Remember, after here, from the conversation that we had with some of the party leaders of the DCP parties, that they will be making an entry to the Central Business District before going to Kamukunji Grounds. Kamukunji Grounds is now where perhaps the story is, because remember, Kamukunji Grounds has been synonymous with the ODM leader Raila Odinga. When there is any pronouncement that the party leader of ODM has wanted to make or direct his supporters, it has been at the Kamukunji Grounds. So why the choice of Kamukunji Grounds for DCP party leader Rigathi Gachagua? That is what we will also try to establish, but we don't know as it stands now whether the police will allow this convoy to move from the Jomo Kenyatta International Airport all the way to the city center. Grace.
All right.
Okay, my viewers, may God bless you so much. If it is your first time to watch this video, this is MikeAns K254, and remember to subscribe, to like and to share on this video, because it's the only support you can support me as a MikeAns K254 TV. Today's news is about Rigathi Gachagua, the former deputy president, ambaye amekuwa na ziara zake za Amerika takriban mwezi mmoja na nusu, na aliposikia ya kwamba kuna uchaguzi mdogo ambao unapaswa ufanyike kwa maeneo tofauti tofauti, na kumbuka kwamba Rigathi Gachagua pia ni mtu ambaye ana chama chake na ambaye ana uongozi nchini Kenya ambaye ni uongozi wa upinzani. Yeye ndiye ameshikilia bendera ya upinzani hapa nchini Kenya, na aliposikia kwamba IEBC imeteuliwa na uchaguzi unaandaliwa, akaona ya kwamba aje, kwa maana ni mtu ana chama chake, kuona ya kwamba kama kweli watu watapita kwa chama chake, kwa maana juzi nilieleza kwamba ukiwa umaarufu kwenye chama ama ukiwa na chama ambacho kina MCAs, kina governors, kina senators, au huo ndio umaarufu wa chama, na ndiposa tunaona ya kwamba akasema kwamba anarudi nyumbani ili kufanya kampeni ama kuanza kampeni za uchaguzi mdogo ulio nchini, na punde si punde akasema ya kwamba ata land leo, ambayo wengi wanamsubiria na wengi wamemngoja aje. Wamama wakaja na okay, watu wakajitokeza kwa wingi mno pale uwanja ndege wanamsubiri. Hata sasa tunapozungumza, wengi wamejitokeza na tumeona kwenye video wamama wakisema ya kwamba atakapofika, kwa maana kuna uvumi ambao umekuwa ukienea kwamba atakapofika na atashikwa.
Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiyo kiongozi wa upinzani kwa sasa na ana usemi mkubwa mno, kwa maana kila mtu anamsikiza sana, na slogani yake ambayo anatumia ya kwamba "One term, William must go, William will be the president of one term." So hizo ndizo changamoto ambazo anazipitia na wengi wamemsubiri hadi wamama kutoka Mlima Kenya wakasema kwamba na Rigathi Gachagua atakaposhikwa na kwa hakika vitu vitafanyika ambavyo si vizuri, yaani maandamano yataandaliwa, maandamano makubwa mno kwa usababishwaji ushikwaji wa Rigathi Gachagua. So hasa mtazamaji mpendwa, je, unaona nini ama unatazamia nini kwa hichi kitu ambacho kinaenea? Je, ni kweli Rigathi Gachagua atashikwa ama je, ni kweli yeye ndiye anayoeneza uvumi wa maandamano kila kukicha? Kwa maana wamesema kwamba yeye ndiye ana incite vijana, yeye ndiye anafanya Kenya inakuwa kwa ghasia each and every time, na yeye ndiye anasababisha maafa ya vijana, na ndiposa wakasema kwamba atakapofika tu na atashikwa. So I can say that hii yote imetokana na ulingo wa siasa, kwa maana alipotimuliwa walidhani wamemmaliza, lakini bila kujua ya kwamba walikuwa wanamwandalia barabara ya kuwa maarufu. Nao Waswahili hawakutuacha nyuma waliposema ya kwamba unapompiga chura teke haujamkosea ama hujamkomoa, bali umemzidishia mwendo, na ndiposa unaona ya kwamba wamemzidishia umaarufu wake kwa kutimuliwa katika kuwa naibu president, kwa maana alipokuwa naibu president sidhani kama alikuwa na usemi jinsi alivyo kwa sasa, lakini mengi hayo unaona ya kwamba alipata tu maarufu punde alipotimuliwa katika naibu president wake alipokuwa naibu president. Na hivi majuzi na unaona kwamba wabunge nao wametia cheche sana katika uongozi wakisema ya kwamba wanatumiwa vibaya. So nini hasa kitatendeka ama nani ataweza kuliokoa taifa letu likawa taifa ambalo kila mtu analitazamia liwe taifa la amani, upendo na faraja? Kwa maana kwa sasa hatujui nini kitafanyika jinsi atakapofika. Je, atashikwa? Je, atafungwa? Je, ni nini kitafanyika? So mtazamaji mpendwa, popote ulipo, you can give me your comment, nini kitafanyika jinsi atakapofika, ni kama atashikwa ama hatashikwa. Je, yeye ndiye kiongozi? Je, ana incite vijana? Kwa maana tumeona hivi majuzi President wetu William Ruto anatumia fedha nyingi sana kwa kuweza kuwagawia vijana. Hata hivi majuzi ametoa idara fulani ambayo inaongelea kwamba ni youth empowerment ambayo unabonyeza nyota 254# alafu unaendelea kuangalia. So hivyo vitu vyote vinafanyika kwa sababu kutafuta umaarufu. Je, ni nani atapata umaarufu hata kuwania kiti cha uongozi wa president 2027? Kwa maana tunaona ya kwamba Ruto naye anakaza kamba akisema ya kwamba yeye hang'atuki mwakani, na huku wanasema ya kwamba watamtoa kwa mhula mmoja. Hatujui ni nani ambaye atafuzu, bali mengi bado yapo na mengi yanasikizwa each and every day. If it is your first time to watch this video, if it is your first time to meet my channel, please remember one thing. Remember to subscribe, to like and share. Thank you until we meet again.